Hello once again, karibu katika chaneli yetu ya Shabani Tech Swahili. Leo nitakufundisha jinsi gani ya kutumia CapCut. Nitakufundisha namna gani ya kudownload CapCut, kutumia kwa ajili ya CapCut kwa ajili ya kuedit video. Nitakuelekeza namna gani ya kudownload hiyo CapCut. Lakini kwa video hii nitaelekeza kutumia CapCut kwa njia ya PC, kwa njia ya kompyuta, kwa njia ya simu nitaelekeza next tutorial. Kwa hiyo kama huna CapCut kwenye PC, cha kufanya unaenda Google, andika downloads CapCut, CapCut PC. Naona itakuja kama hivyo pale juu utaklik hii website ya kwanza imeandikwa CapCut desktop, utaklik hapo. Kisha kliki hii sehemu imeandikwa download for free, unaona, utakliki hapa. Ukisha kliki itakupeleka sehemu ya kudownload au unaona CapCut yenyewe. Kwa sababu mimi ninayo sitakuwa na haja, ila kwa sababu wewe utakuwa kama hauna, maana utaklik sehemu ya downloads, download. Okay, sasa nataka nikuelekeze na namna gani unaweza kuitumia. Baada ya wewe kudownload CapCut yako itajiinstall moja kwa moja, naona, au kama itakuja as an application utainstall mwenyewe au itajiinstall yenyewe moja kwa moja wakati umeifungua kwenye website. Haya, sasa baada ya kudownload na kuinstall kwenye PC yako au kwenye kompyuta yako, unachotakiwa kufanya unaenda hapa chini sehemu ya search, unaandika CapCut. Na utaklik enter hapo na itakuja kama hivyo. Ukifungua kama hivyo CapCut, una huku itakuja inakwambia sign in. Maana yake utaklik ile sign in, utachagua uchoose with your account, Google account. Mimi nime sign in kwa kutumia my Google account. Sasa utakutana na interface kama hii. Hizi ni project ambazo nishawahi kuzifanya kutumia CapCut. Sasa unapotengeneza new project utaenda utaklik sema ni new project. Na ukisha click kama hivyo ita disappear kwa muda, then ita appear. Naona? Baada ya hapo utakachotakiwa kufanya, una interface inavyoonekana kama hivi. Sasa mimi nataka ni import video ambayo nataka ni edit kutumia CapCut. Kuna video yangu hapa nataka ni edit. Naenda sehemu ya naweza nika drag hapa au naweza nika import. Haya, kwa mfano mimi nataka ni drag. Naishusha chini kwanza, hii video yangu ni hii hapa. Na drag naileta hapa kwenye CapCut, nakuja na hii naiweka hapa. Hapa hivi nitaiachia hapa. Sawa, naona. Kwa hiyo instead of import nimekuja nika drag. Lakini pia ukiimport, ukibonyeza ile sehemu ku import, maana yake itakupeleka moja kwa moja una choose file, una choose your file na kupeleka kwenye folder moja kwa moja, una choose file lako. Umeshafungua video yako kama hivi. Kuna hizi hapa tools zipo mbalimbali na kuna hizi some effects, sticker, text, transition, filters and adjustments. Sawa. Kwa hiyo sasa, kwa mfano mimi nataka video yangu hii niipunguze kwa sababu ni ndefu, almost ina dakika ngapi? Ni dakika 3 na sekunde 31. Nataka nipunguze. Kwa hiyo kuna tools ziko mbalimbali. Unaona? Kuna hapa imeandikwa delete right, maana utafuta upande wa kushoto. Unaona? Alafu kuna delete no, kutakuwa na delete right na kufuta upande wa kushoto, sawa? Alafu kutakuwa na delete left na no, delete right inafuta upande wa kulia, delete left inafuta upande wa kushoto. Lakini split maana yake unaigawa ile video katikati. Unaona? Kwa mfano mimi nikasema labda nisogeze hapa. Unaona? Sogeze hapa. Nataka upande huu niitoe yote hii video niitoe, kwa sababu nikisema hata ni click hapa labda i play.
So I am who I am.
Sasa nataka hii ni kuanzia hapa nifute mpaka huko. Kwa hiyo nitachagua ku delete right. Nita click save. Unaona?
Video yangu imejifuta. Kwa nachotaka ni edit kipande hiki kidogo. Unaona? Yeah. Kama hivyo. Kwa tools kuna ku delete right, no left na ku delete right. Yeah, kwa umeshaona tools ya kwanza hiyo. Kuna ku split, maana yake kwa mfano mimi nataka video yangu hii katikati, nataka ni split huku na huku, kulia na kushoto, hiyo katikati. Kwa nitabonyeza sehemu ya split, imejigawa tayari. Maana hapo sasa zimepatikana video mbili. Ngoja na undo changes, sio lengo langu. Split, naona. Kingine ni huku kwenye hizi effect, sticker, text, transition, filters, adjustment. Kwa mfano mimi nataka kwenye video yangu nataka ni add some text. Sawa? Nataka ni add some text. Unaona? Kwa nitakachofanya ni play uone kama ina text au haina. Hapo mwanzoni inapoanza nataka ni add text. Nataka ni add text. Kwa nitakachofanya nitaenda sehemu imeandikwa text. Unaona? Tuna sehemu imeandikwa text, sehemu ya default text hapa, nimeenda hapa, nimekliki sehemu ya text alafu nikitoa default, naenda kuanza kwenye hii sehemu ya add to track kwenye kibatani cha kujumlisha, nita click, manake itaniletea kiboksi cha nita double click kwenye hiyo. Nataka niandike nini? Nataka niandike maybe directed by maybe by Shaban. Unaona? Alafu nita click. Baada ya hapo nataka ni resize haya maneno. Unaona? Nataka ni resize haya maneno. Baada ya kama nimeridhika na kuresize, lakini kuna effect mbalimbali, kuna kuongeza fonts huko, unaona? Huko huko, lakini pia kuna kubold maneno unaitoa huko, unaona, naweza nikabold maneno yangu, lakini pia kuna kubadilisha color ya maneno, unaona, inaweza ukachagua mekundu, lakini it's better pia meupe kwa sababu yanaonekana, ndio. Okay, there is various colors ambazo unaweza ukazichagua, kwa hiyo unaweza ukachagua mwenyewe unavyotaka. Ya, lakini pia kuna style mbalimbali ambazo zimewekwa, unaona, style mbalimbali ambazo zimewekwa. And I remind you kwamba unapotumia CapCut lazima uwe umeconnect PC yako kwenye mtandao, kwa sababu kuna some effect ambazo hautazipata. Sijakataza kwamba usitumie ukiwa offline. Ni nzuri zaidi kutumia online kwa sababu kuna effect nyingi sana ambazo zipo. Unaona? Yeah. Kwa labda nimezika mimi na nani yangu hapa na click enter. Sawa? Hata hapo unaweza kubonyeza kwenye nini yenyewe. Sawa? Kwa hiyo nitaweka kama na drag hivi naihamisha fulani. Halafu huku nakuja huku. Hii unaona hapa nataka okay, manake nikisogeza hivi, nikidrag nikisogeza, manake nimesogeza kwamba hii directed by Shabani itaonekana kwa urefu kiasi gani. Nataka ionekane kwa urefu kuanzia mwanzo hapa video mpaka hapa. Kwa hiyo haya, naomba ni play uone ndivyo. Hapo. Umeona? Kwa kitu kama hicho. Kitu kingine ambacho nilikuwa nataka ni kuonyeshe ni kwenye effect, sehemu ya effects. Sehemu ya effect ukienda, ndio maana kwamba ukitumia hii CapCut online, ukienda kwa sehemu ya effect itaanza kurudi, maana yake inakuhitaji online. Video yangu na play kama hivi. Iangalie vizuri.
Video umeona vizuri. Sasa nataka ni apply some effects. Kwa mfano nataka niangalie effect gani ambayo itakuwa nzuri. Labda hii hapa nimependa. Naona hii hapa nimependa. Labda kuna hii hapa. Kuna sehemu ya kudownload hapo. Utakiwa download kwanza hii effect, alafu itakuonyesha namna gani ambavyo itafanya kazi. Ukisha download kama hivyo, uta click, si ndio? Sasa utakiwa uiadd kwenye track. Kwa mfano umependa hii effect, una click sehemu ya kuadd kwenye track baada ya kudownload. Haya, click tuone ndio yetu. Turudishe mwanzoni kama hapa, alafu tu click tuone, je, imefanya kazi? Umeona hiyo nime apply effect kutoka kwenye CapCut yenyewe. Natafuta nani nyingine, kwa mfano hii hapa nimeipenda, na bonyeza sehemu ya kudownload kwanza, then na i-add, nita click sehemu ya ku-add, manake imeongezeka. Manake hii nitaisema labda hii effect yangu nitaenda mpaka hapa, then naruhusu tuone. Umeona ya ilikuwa imeapia namna fulani hapa kama mliona, tusoge. Unaona ya kwa hiyo ndo some effects ambazo naweza nikatumia hii hapa, yani ni undo undo ya sema nimependa hii want downloads kama hivyo. Unaona inavyoona ni video yetu unafanya ya. Kwa hiyo kiufupi CapCut ni nzuri sana kwenye kuedit video, ni nzuri sana japokuwa kuna other video editor kama mfano Premiere Pro, unaona, na kuna ziko nyingi, unaona. Na sasa hivi wanatumia sana sana, kuna CapCut wanatumia, unaona, sasa na watu wanaotumia simu wanatumia sana CapCut, unaona. Lakini pia kuna hizi video editor kama Premiere Pro, unaona, kuna DaVinci, unaona, yeah, watu wanapenda sana kutumia. Kwa hiyo kwa leo naomba niishie hapa, nimeongeza vitu vichache, lakini next time ambao ni video inayofuata nitakuelekeza vitu vingi sana. Kwa mfano nataka ni apply filter. Unaona, nitakiki sehemu ya filter, filter ziko nyingi hapa. Unaona, filter ziko nyingi sana. Kwa mfano nataka ni apply filter kwenye video yangu, filter kama hii, nitakliki alafu nita-add. Unaona, ni allow uone. Kwa umeona ilivyo pia hapa hiyo filter. Kwa nataka niweke filter fulani hapa. Unaona? Yeah. Kwa maana hapo umepata. Yeah, there is various effect ambazo na nitakuonyesha. Lakini kwa mfano nataka niweke labda sticker. Nikapenda labda hii hapa subscribe, nika click sehemu ya kuadd, nitakiwa download, mimi tayari nisha download, nikaiclick hapo, nimeadd. Sasa ngoja niweke maeneo hapa, kwa sisi video editor na lazima uiweke. Naona nimeadd kama hivi, se kibali cha kusubscribe dakika kama hivi, alafu nitapply video. Naona kama hiki hapo, baada hapo kina disappear. Naona yeah, kwa at the end, naona at the end nimetengeneza some changes kwenye video yangu, even if sio nyingi, lakini some changes nimeziongeza. Unaona. Haya, sasa kitu kingine viko vingi, lakini tutazidi Kufundishana. Kwa hiyo kama una swali, una kitu chochote ambacho unahitaji msaada kwenye CapCut, na ndio video ya kwangu ya kwanza ambayo nimeanza na masuala ya CapCut. Kwa hiyo ushirikiano wenu kusubscribe, follow my channel, naona ya nitakuwa nafundisha hasa kwa tutorial kama hizi. Kuanzia sasa nitakuwa nafundisha CapCut, jinsi ya kuedit video ya, na tukimaliza CapCut tutaanza na Premiere Pro, vile vile DaVinci na zingine. Unaona? Kwa hiyo asanteni sana ya.